Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo nilikujuza siku kadha zilizopita ya kwamba uendelee kutazama Global TV, ambapo tutakuwa tuna mwendelezo wa tukio ambalo linahusisha mwanafunzi mmoja wa chuo cha utumishi Kange mkoani Tanga ambaye ameuawa kwa kuchomwa kisu na mwanafunzi mwenzie kutokana na kile kilichodaiwa kuwa ni fumanizi. Tukio hilo linaendelea na nakujuza kama ifuatavyo. Tukio hilo ambalo lilitokea mwishoni mwa wiki iliyopita huko mkoani Tanga, ambapo mwanafunzi aitwaye Waziri Ramadhani alidaiwa kumchoma kisu mwanafunzi mwenzake aliyejulikana kwa jina la Athman Ali Daud baada ya kumkuta kwenye chumba cha rafiki yake wa kike. Majonzi ya tukio hilo yamechangizwa na baba marehemu Mzee Ali Daudi, ambaye akizungumza kwa uchungu alisema msiba huo ameupokea kwa mshtuko baada ya kuambiwa kupitia simu kwamba mwanaye amefariki kwa kuchomwa kisu. Aliliambia gazeti letu pendwa la Uwazi kuwa baada ya kupata taarifa hizo alishindwa kujua afanye nini zaidi ya kuwasiliana na vijana wake ili watoke Dana kwenda kufuatilia suala hilo. Aidha, alisema msiba huo ni mzito kwa wanafamilia na wamepata huzuni na machungu makubwa kuondokewa na kijana wao, lakini ametokea na ni vigumu kuweza kumrudisha kijana wao aliyefariki tayari. Naye alifunguka ya kwamba tunasubiri tuone kwamba watachukua hatua gani, tunaomba haki itendeke kwenye jambo hilo, maana uchungu ambao familia imekumbwa nao kwa kuondokewa na kijana wetu ni mkubwa sana. Aliongeza kuwa marehemu ni mtoto wake wa tano na matarajio yake yalikuwa ni kutaka kijana wake asome ili aweze kuwasaidia, ikiwemo kuwasomesha wadogo zake, lakini sasa ndoto hiyo imekatika. Kaka zake wapo wanaendelea na maisha ya wastani, lakini Athman ndio alikuwa na elimu kubwa, kwani wengine wameishia darasa la 7. Baba mdogo wa marehemu Mohamed Mkuna alisema inaumiza sana kwa sababu alikuwa ni kijana asiye na matukio ya ajabu. Aidha, mama mzazi wa marehemu Aisha Omari alisema nyota ya mafanikio kwenye familia yao imezima, kwani mtoto wake Athman Ali Daud ndiye walikuwa wakimtegemea kuwa kama mkombozi kwenye familia hiyo. Mama huyo aliendelea kusema mtoto wake huyo alimweleza kwamba atasoma kwa bidii ili aweze kuikomboa familia yake, na kwa mara ya mwisho sijamuona tena mpaka taarifa za msiba ilipofika. Dada wa marehemu naye alizungumza, alisema kwamba mdogo wake alikuwa ni mwema na mwenye bidii kwenye masomo yake tangu alipokuwa shule za sekondari mpaka chuo. Na akizungumza kwa masikitiko makubwa, kaka marehemu Musa Sheshunda alisema kabla ya kufikwa na umauti aliona naye wiki iliyopita na kumpatia posho ya kujikimu. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi Blasius Chatanda alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa palitokea ugomvi baina ya wanafunzi hao wa kiume, na kamanda huyo alisema baada ya kukutana kwenye chumba cha msichana huyo, kila mmoja aliona kuwa ana haki ya kumiliki msichana huyo. Wanakwambia mshika mawili mmoja umponyoka. Wazazi wamekuwa wakisihi wanafunzi ya kwamba wasichanganye mapenzi na shule, jambo ambalo limekuwa ni kitu kigumu sana kulifanya, lakini mwisho wa siku kama ambavyo tunaona mapenzi yameleta mauti kwa kijana huyu. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Yangu majina ni Judith Mlwale.